Ibn al-Hussein Zainul Abidin. Akamwambiaje? Akamwambia, ana rajulun asin, mimi ni mtu ambaye ninamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikilizane vizuri watukufu wa Islamu. Wala asbiru anil ma'siya, na katika kumuasi Mwenyezi Mungu kwangu mimi sina subira pindi ninapotaka kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina ile subira, moja kwa moja ninamuasi Mwenyezi Mungu pasi na hofu. Najiona nimefika katika hii dunia. Na ndio baadhi ya watu wanavyoishi katika huu ulimwengu, hawana subira katika maasi. Akihitaji kufanya maasi hapo hapo anafanya pasi na kufikiria, hapo hapo anafanya. Kwa hiyo mtu anamwambia kwamba mimi ni rajulun aswi wala asbir an maasiya, na wala sina subira katika maasi, mimi ni mtu ambaye ninamuasi Mwenyezi Mungu. Lakini bwana huyu akamwambia Imamu Zainul Abidin, akaendelea kumwambia, akamwambiaje? Akamwambia faidhni bimawaidha. Siku hiyo alihitajia mawaidha kutoka kwa imamu. Sasa angalia mawaidha aliyompa Imamu Zainul Abidin huyo mtu, akamwambiaje? Faqala alayhi salam, akasema Imamu Zainul Abidin akamwambia, if'al khamsata ashya wadhnib ma shi'ta. La ilaha illa Allah. Anasema wewe unajifanya unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaiona kama vile hii dunia ni yako, basi hebu fanya hivi vitu vitano. Ukivitekeleza hivi vitu vitano na ukiviweza, basi fanya dhambi utakavyo. Wadhnib ma shi'ta, fanya dhambi utakavyo. Kitu cha kwanza, fa awwalu dhalika, kitu cha kwanza akamwambiaje? La taakulu rizqa Allah wadhnib ma shi'ta. Kama wewe unajifanya unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata wewe ndugu ambaye unanisikiliza, kama unajijua unamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi usile riziki yake. Imamu Zainul Abidin akamwambia usile riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiweza hili jambo, fadhnib ma shi'ta, fanya dhambi vile unavyotaka. La ilaha illallah. Ni nani ambaye anaweza kuishi duniani pasi na kula riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Shekhe, sote sisi kila kitu unachokula kinatoka kwa Mungu. Mungu akitaka akupi, akupi. Mungu akitaka asikupe chochote kile, upati shekhe. Walakin birahmatihi wa fadlihi wa adhamatihi wa lutfihi yu'tika rizqahu, anakupa riziki yake shekhe, kwa huruma yake na upole wake na ukubwa wake na utaratibu wake. Mwenyezi Mungu anakulisha hata kama unamuasi. Ni mapenzi gani Mwenyezi Mungu anayo kwetu sisi waja wake? Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili akamwambiaje? Ukhruj min wilayati llah wadhnib ma shi'ta. Kama unajifanya unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toka katika ufalme wake. Tafuta dunia ambayo sio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifika huko muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaruhusiwa. Wewe unamuasi Mwenyezi Mungu na hauna subira, basi toka katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, tafuta ufalme ambao sio wa Allah. Ukifika huko umuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiliweza hilo, lakini kwa sharti. Jambo la tatu, utlubu mawdhi'an la yaraka Allahu wadhnib ma shi'ta. Imam Zainul Abidin akamwambia tafuta sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuoni, alafu fanya dhambi utakavyo ukiweza. Wengi wetu tunafanya madhambi tunajiona kama Allah hatuoni. Tena saa nyingine unafanya madhambi unajificha, bwana, hebu tujifiche hapa hatuonekani na mtu yoyote. Shekhe, huonekani na mtu yoyote, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yarak, Mwenyezi Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu anakuona shekhe. Hebu ulifikirie ile, ukitaka kufanya maasi ukijifanya kwamba watu hawanioni, hawanioni bwana, lakini fikiria kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona popote pale ulipo. Jambo la nne akamwambia, idha jaa malakul maut liyaqbida ruhaka fadfa'uhu linafsika wadhnib ma shi'ta, fadfa'uhu an nafsika wadhnib ma shi'ta. Akamwambia Ukitaka kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya jambo hili, ukiliweza muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo gani? Akija Malakul Maut Israil kukutoa roho yako, mzuie asiitoe roho. Ukiweza fanya madhambi. Jambo la ngapi la tukufu Islam? Jambo la nne. Jambo la tano akamwambiaje? Idha adkhalaka maliku finnari fala tadkhulu finnari wadhnib ma shi'ta. Jambo la tano akamwambia, akija malaika huyu kuja kukuingiza motoni, basi usiingie motoni, pambana naye usiingie motoni. Ukiweza hivyo fanya dhambi unavyotaka. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni darasa zito ambalo tunalipata hata sisi waja wa Allah walimwengu tunaoishi katika dunia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukihitaji kufanya dhambi yoyote ile, kama unajifanya wewe ni jabbar qawi, una nguvu, fikiria haya mambo matano. Kama unayaweza basi fanya hiyo dhambi, lakini kama huyawezi, hauna nguvu yoyote shekhe ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unakula riziki yake, unaishi katika ufalme wake, na kila unalolifanya anakuona, na atakwenda kukuadhibu na hilo baya ambalo unalifanya. Ndugu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na atuweke mbali na maasi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.